Sema Yesu Kristo, siku ya leo, siku ya leo, mimi nakiri mbele yako, mimi nakiri mbele yako, hakuna ushirika kati yangu tena,
Yesu Kristo, siku ya leo, siku ya leo, nakiri mbele yako, mimi nakiri mbele yako, hakuna ushirika kati yangu tena ndani kati ya giza
kati ya giza, kati na nuru, na nuru.
na nuru.
Nimepokea nuru leo, na hii nuru itamea ndani ya tumbo yangu, itamea ndani ya tumbo langu, itamea ndani ya tumbo langu, wewe, itamea ndani ya tumbo langu, itamea ndani ya tumbo langu, itapae, itambae, itambae, itambae,
Nimepokea nuru leo, na hii nuru itabiri ndani ya tumbo langu, itabaye, itabaye, itembee, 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 itembee.
itambae, itambae, itambae. Muzao, hakuna urithi, hakuna urithi siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Muzao hakuna ulinzi, hakuna ulinzi. Siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo Yesu,
Kristo Yesu, Kristo Yesu uliyepokea wote ukawapa neema, waitwa watumishi.
hao watumishi wote ukawapa neema, waite watumishi.
Nimekubali huyu Mungu na nimtumikie.
Nimekubali huyu Mungu na nimtumikie.
Amen.
Amen.
Geuka kanisa, chapa makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alisubiri me wakati Bwana mabwana alipofika alimwambia, simama, chukua kitanda chako na fanya nini? Na wewe nilikuwa ni kifungulo cha siku leo. Mimi nilikuwa natafuta kwenda mkazi ambao Mungu alinitia. Siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nibebe kitabu cha Ayubu. Naenda mkazi. Job. Job 14. Ndio.
Mwanamume anayezaliwa na mwanamke ni mwenye siku chache.
Ndio. Naenda mpaka kune. Ndio.
2:2 nasema anatokea kama ua, vile vile kama kivuli, wala hakai kamwe.
Ndio. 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 Ndio.
Nawe una na kunileta hukumuni pamoja nawe?
Okay. Ndio.
Nani?
Kizuri ndani ya kitu kibaya.
Hakuna hata mtu.
Hakuna hata. Ndio.
Zimeamriwa, hesabu ya miezi yake ni pamoja nawe, nawe umeweka mipaka yake asiyoweza.
Zimeamriwa. Ndio. Okay.
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama chipukizi.
Ndio. Aha. Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapa ushuke mpaka elekee umalize pale. Naruka pale sababu niko naenda na muda. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Naangalia hapa kuna miti iliyokatwa. Bwana asifiwe. Ayubu anauliza, nani ambaye anaweza kutosha kitu kizuri au kitu kibaya? Wala nani anaweza kutosha kitu kibaya akitosha kitu kizuri? Sema ni Yesu Kristo. Sema ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Ukianza huu mstari wa 7, Biblia inasema kushuka mla chini mpaka mstari wa 8 kushuka. Anasema seme kuna matumaini kwa mti uliofanya nini? Kuna matumaini kwa mti uliofanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuko matumaini hata kama waliukata. Biblia inasema shina lake likakauka. Shina likafanya nini? Likakauka ndani ya udongo, hata mizizi ikachakaa. Haleluya. Lakini aseme kwa harufu ya maji itachipuka tena. Haleluya. Mimi nasema itachipuka wewe. Mimi nasema itachipuka wewe. Nipa huyu mtu naye. Ni nani huyu naye? Nipa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho mbingu zinaniambia nikwambie. Pamekutega vya kukutega ili wakuangushe. Pakwenda kwa wafumu wameenda ili wakuweze. Pakusema maneno wamesema. Mimi naangalia ofisi inakuwa mbele yako. Mimi naangalia nini? Ofisi inakuwa mbele. Mbingu zinaniambia Heshimu Mungu usije ukalewa nini? Mbingu zinaenda kukuheshimisha na mbingu zinaenda kukutia nafasi ambayo hadi mpaka na watu watasema umekata dawa. Sikia, ndio katikati ya watu ambao watashuhudia hii siku ya leo, mbingu zimeambia kwamba wewe na nyumba yako mtashuhudia hii siku. Wewe na nyumba yako mtafanya nini? Kuna mauti ambayo ilikuwa iko inatengenezwa juu ya familia yako, lakini mbingu zinaniambia zimebadilisha bashi. Hii kitu wamekigeuza kwa huyu mtu, na huu mwezi wa kenda utaisha kabla uitwe kwa huyu mtu. Palikuwa wanasema wachange kwako, lakini mimi naangalia wewe utaweka mchango ya kwenda kusindikiza maiti. Weka mikono yako chini. Kwa kinafunguka. Hauna mwanadamu mtu useme pole. Kamanda la vita yale umeyanena juu ya upanga la Yesu Kristo. Bwana wa neema, Bwana wa salama, acha uruke na kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu zinaniambia upige makofi mara tatu, ushangilie baraka zako. Chapia Bwana makofi. Shika hiyo madhabahu. Rabi, siku ya leo sai vyote ni baraka, vyote virudi ndani ya maisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, nipe huyu mtu hapa. Mchungaji Richard, simama hapa mchungaji. Baba, ndio unasema nini ya ufalme? Niko hapa, niko nakusikiliza nabii. Ndoa ya huyu mtoto mwanamke uifanye nini? Uipokee. Mbingu zinaniambia siku ya leo, na huyu Mungu anaenda kumtumikisha tofauti ndani ya hii madhabahu, hata ikala pamoja, lakini mbingu zitamtumikisha zaidi na zaidi, na atakuwa mtu mkubwa na atasaidia hii neema. Amenambia upokee. Mchungaji, nenda mshike huyo mtoto mikono, mwambie vile vyote vyenyewe viliendeka kwa jina la Yesu leo vimerudia. Mshike mikono. Kanisa, chapa makofi mazuri. Chapa! Kuna ingine neema inakuja. Kuna nini? Naangalia kuna kitu ambacho kinashuka katika mchana wa leo. Kuna vingine vitu Mungu anaenda vifanya, lakini wameniambia ufunge masikio. Funge nini? Funge masikio. Ila kawaida Mungu anakutumikisha mpaka kuna mtu alibeba jina lako Kabalo, akachukua na mlongo kwenye umeanzia huduma, lakini mimi naangalia Mungu anamfezeresha. Kanisa, uchape makofi kwa Yesu. Mungu, sikiliza nikwambie, unisikilize. Na hii siku ikumbuke, na Bwana atakapotenda wainama kwa baba nini? Wainema iko pasio ya Yesu, urudishe shukrani zako, sababu naangalia kuna vitu vya Mungu anafanya kwako. Kuna lalamika viongo, nalalamika viongo, zinaenda leta vyote. Sikia, nasikia kuna watu walikutoka, walikuacha, na wengine wako wanasema umeishi, lakini mbingu zinaniambia kwamba Bwana anaenda leta watu wa maana, watu ambao namopa mzima